Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka jumbo twist kama hii ambayo unaiona. Hapa ni mwanzo kabisa. Tutaanza kumsuka mteja wetu. Kama ni mgeni, subscribe. Okay. First of all, tutaanza kwa kupaka gel upande wa chini. Maswali yamekuwa ni mengi sana, kwa nini tunapaka gel na vitu kama hivyo, lakini nikwambie kwamba huwa tunapaka gel kwa sababu ngozi ya mteja ing'ae, nywele iwe na muonekano mzuri, vitu kama hivyo. Okay? Kata drafti zako tatu kama hivi ambavyo unaona. Kisha utakwenda kuchukua rasta yako na kuiweka katikati ya nywele, kisha utafunga upande wa chini. Baada ya kufunga, nitakuonyesha ni hatua gani ambayo inafuata. Okay? Sasa inabidi uzingatie kwa sababu twist hizi ni kubwa. Kwa hiyo in case kama nywele ya mteja itakuwa ni fupi, nitakuelekeza mbeleni jinsi gani unatakiwa kufanya ili style hii ionekane nzuri. Lakini in case nywele za mteja wako pia ni ndefu, inabidi uwe makini. Usipokuwa makini wakati wa kutwist kama hivi, utajikuta nywele ya mteja umeiacha wazi au umeiweka sehemu ambayo inaonekana. Kwa hiyo utaanza kutwist kama hivi ambavyo unaona. Okay? Utatwist mpaka upande wa katikati kwa sababu tunasuka ni bob style. Kwa hiyo tutatwist and then tutafunga au tutaweka banio. Sasa kitu kingine ambacho unapaswa kuzingatia ni kwamba tunasuka style ambayo ni bob, lakini hakikisha unatumia rasta ambayo itakuwa ni ndefu. Uzuri ni kwamba Darling Tanzania ameturahisishia, tuna rasta ambazo ni Glamour Zanzi pamoja na Superstar. Ni rasta ambazo ni nzuri nzuri mno. Kwa mfano mimi nimetumia hapa ni Superstar, lakini ni rasta ndefu. Okay? Unaweza ukatumia hata rasta fupi kwa sababu style ambayo tunasuka ni fupi, vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho unapaswa pia kukizingatia ni kwamba tuna rasta za babi kwa wale ambao mtataka jambo au jumbo twist ambayo itakuwa ni refu ya kubana. Tuna babi XL, ni nzuri nzuri mno kwa style kama hii. Okay, taendelea kutwist nywele yangu. Hivi sasa niko upande wa katikati. Ni rahisi kama utafuata maelekezo ambayo tayari nimekwisha kupatia hapo awali. Wakati naendelea kutengeneza nywele yangu sasa, naomba nikwambie kwamba tunawakaribisha katika chuo chetu cha urembo. Tunatoa mafunzo ya urembo na ususi kwa ujumla. Kwa wale ambao mnatamani kutumia fursa hii ya urembo, karibuni sana katika chuo chetu. Chuo kipo Tegeta Azania, Dar es Salaam, na mafunzo ambayo tunatoa ni kusuka nywele aina zote, ambayo utajifunza makeup, masuala ya facial, masuala ya kucha, mambo mengi mengi mengi, kupamba maharusi, ambayo hiyo sisi tunaita ni full course, washing set, kubana na vitu vingine, kubondi, ku repair dread, kubana dread, kutengeneza dread, ambayo ada yake itakuwa shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4 darasani. Tumekuandalia package ambayo ina ujazo extra. Ukija darasani utajifunza vitu vingi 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 mno. Okay? Tutaendelea sasa kuitwist nywele yetu. Lakini pia naomba nikusisitize kwamba kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman utajifunza vitu vingi sana. Yaani hakikisha tu unaweka bando lako. Kila siku tutakupa ujuzi mpya, kila siku tutakufundisha nywele mpya ambayo itakufanya wewe uweze kwenda na wakati, lakini pia uweze kuwahudumia wateja wako, aidha ni kusukwa, whatever na vitu kama hivyo. Okay? Tuendelea kumalizia malizia. Kwa wale ambao tu ni wateja mtatamani labda kusukwa nywele hii, jamani, tunasuka kwa shilingi 50,000 tu. Ina maana inakuwa ni kila kitu kwetu. Yaani wewe unakuja tu unasukwa na unaondoka unapendeza sana. Kwa wale ambao mtakuwa bado hamjajiunga na group letu la WhatsApp, pia tunawakaribisha. Gusa linki katika sehemu ya description au sehemu ya comment, itakuleta moja kwa moja kwenye WhatsApp. Katika skrini ni namba zetu za simu. Usikose kutembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist. Okay, taendelea kutwist sasa nywele yangu. Kama kuna ugumu, kuna chochote ambacho hujaelewa, jamani, niandikie kwenye comment, Nitakwenda kuelekeza kwa uzuri kabisa. Hii tunaita jumbo twist. Baada ya kuisuka kichwa kizima, hatujamaliza, itabidi tukate. Na leo bwana, mkasi wangu ni butubutu. Kwa wale ambao jamani mnaletaga zawadi, hebu sasa hivi mtuletee mikasi. Mikasi imekuwa butu, unakata hata mkasi haukati. Takata tu kidogo kidogo hivyo kwa kuforce mpaka tumalize. Japo ita take time, so mwe mvumilivu au mtuletee mikasi. Haya bwana, taendelea sasa kukata kisha nitachoma. Ukiwa unachoma, make sure unatekea. Unaweza ukagusa na mkono ili kuifanya nywele yako ikae vizuri zaidi. Kwa tunakata, tunachoma, tunakata, tunachoma, tunakata, tunachoma mpaka pale ambapo tutakwenda kuimaliza hairstyle yetu. Ni vitu vidogo na ni vitu vya urahisi, lakini pia vinahitaji umakini wa hali ya juu, kwa sababu ili upate final look kama hii inabidi uwe umetake care ya hali ya juu. And this is our final look. Okay? Hatua itakayofuata tutakwenda kumfanyia mteja wetu makeup ili uweze kuona jinsi gani mteja wetu atapendeza zaidi. Kumbuka tu vifaa tunatumia kutoka Makeup Store Tanzania. Kwa wale ambao pia mtahitaji vifaa vya makeup, seti nzima ya makeup utaipata kwa shilingi 200,000 tu. Ukihitaji na begi lake shilingi 300,000 mpaka 350,000, itategemeana sasa na ukubwa wa beg ambayo utainunua wewe. Upande wa nywele, hii ni final look. Umeona eh? Katika upande wa nywele hapa nazungumzia, umeona alivyopendeza mrembo wetu. Sasa twende nikakuonyeshe katika upande wa makeup. Endelea kuangalia video hii mpaka mwisho. Okay? Haya. Sasa hapa ndo tunafanyia mteja wetu makeup. Taenda tu haraka haraka. Hii video pia nitaiposti jinsi ya kufanya makeup hii mpaka kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Seti ambayo tumetumia hapa ni shilingi 200,000. Karibuni sana. Ukihitaji na begi lake ni shilingi 300,000. Karibuni. Habari, karibuni. Leo tumekwenda kuwaletea makeup bag kama hizi ambazo unaziona. Ni nzuri nzuri mno, lakini pia nikwambie tu jipatie makeup bag zako zikiwa na vifaa kwa shilingi 300,000, okay? Katika begi ambayo utaipata kwa shilingi 300,000 na vifaa vyake, ndani utakuta vifaa vyote vya makeup. Yani begi lako utakuwa liko full na vitu vyako vyote kwa ajili ya kufanyia makeup. Unaweza ukapamba maharusi, unaweza ukampamba mteja wa rangi yoyote ile. Na uzuri wa hizi makeup bag jamani, unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo unaenda kufanyia makeup, unakuwa umevipanga vitu vyako vinakuwa safe zaidi. Na katika seti ambayo tutakuwekea katika makeup bag hii, makeup zetu ni nzuri, hazichuji, zinakaa muda mrefu. Vile vile tutakufundisha bure siku 3 jinsi gani ya kufanya makeup. Kwa unaponunua vifaa kwetu, no matter what, unajua au haujui, utakwenda kuongeza ujuzi kupitia madarasa yetu ambayo tunafundisha. Tutakufundisha kwa ukaribu na upendo zaidi ili upate kujifunza zaidi. Nimekuwa nikipost jamani.